Jambo huwa lina waasisi au wale watu ambao wanaitwa floor manager ambao wanahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kadri ambavyo vilikuwa kimepangwa. Huyu anaitwa Nurdin Mbigili, mzee wa ulimi. Asalamu alaykum.
Salamu wa barakatuh.
Mbona tabasamu kubwa? Kwa sababu nimesema tu mzee wa ulimi. Chunga wako ulimi.
Hapana, furaha tu kuiona tumefikia siku ya leo, siku ambayo tuliipanga siku nyingi sana, hatimaye imetimia. Tunashukuru. Kwa hiyo lazima tufurahi tukiwa na pumzi zetu. Wapo waliotarajia kufika leo lakini hawakufanikiwa.
Ni wachache ambao huwa wanatoa zile pongezi za moja kwa moja. Mimi ni kwanza niwapongeze, mmependeza wallahi, alhamdulillah. Nikikutazama unawaka, sijajua kuwaka huku kutawaka paka ndani au ni muonekano tu wa nje. Tunaizungumzia kapu la zawadi, kilele chake ni leo. Nini kapu la zawadi?
Kapu la zawadi ni kapu ambalo tumekusudia kuregesha fadhila katika jamii. Huwa tunafanyaga kila mwaka kwamba tunakuwa na event zetu, tunakuja tunastareheka na watu kwa burudani za kasida na mawaidha, lakini mwaka huu tunakuwa tunatimiza mwaka wetu wa pili, tunafunga lile kapu letu kwa kuregesha fadhila katika jamii. Hivyo kuna vidogo ambavyo tumevikusanya kwa ajili ya kuregesha katika jamii, ndio maana tukaita kapu la zawadi. Kwa hiyo kapu letu lile tulilifungua, baada ya kulifungua tunapokea vitu vya kujaza katika lile kapu. Hatimaye kapu limejaa. Sasa vile vilivyojaa katika lile kapu vinabidi vitolewe kwa watu wanaohusika kupatiwa vile vitu.
Kwa maana yake leo watakuwepo hapa hapa au tayari mmeshagawia, lakini leo ni burudani.
Inshallah ndugu zetu, lakini kabisa tunaandaa ndugu zetu ushirikiano na Profesa ameshatukimbia kwa ndugu zetu pia kwa tujiandaa jamaa kwa ajili ya ile operation
Na leo kutakuwa na wawakilishi, kutakuwa na baadhi ya watoto yatima, kutakuwa na maustazi wa madrasa, lakini inshallah baada ya hapa tutaenda katika vituo kuwapa mizigo yao.
Tunapowaona na mlipoanzia si hapa, lakini pia kuna watu ambao walibeza hivi vitu ambavyo mnavifanya.
kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa under control. Tunayo ndugu zetu WCI Studio kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika hali
Kuna siri gani ambayo inafanya mpaka leo mnaendelea kusimama kidete?
Ni kupambana na kutokata tamaa, kwa sababu wengi sana wanajikwaa.
nzuri ile ambayo inakuwa inaridhika kabisa. Kama hili halitoshi, ndugu zetu Logo Nzuri ama logo ile ya Halali PLC kwa ajili ya ya maziwa.
Tatizo lao wanapojikwaa hawaangalii kipi kilichosababisha wajikwae, wanaangalia walipodondokea. Na mtu mwingine anaweza akajikwaa, akishajikwaa yeye angalie kilichosababisha jikwaa, alipodondokea ananyanyuka anaondoka.
Lakini uzuri ndugu katika hayo yote, tuko na ndugu zetu Masjid Khairat nao wamechukua zile
Ndio sisi sasa huwa tunapambana, tukijikwaa tu hatuangalii nyuma wala mbele, tunanyanyuka tunaondoka. Alhamdulillah, wapo waliokatisha tamaa kwamba hatufiki, hatimaye Baitul Halal zinasonga mbele.
kuhakikisha ya kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Inshallah tunaomba uhai tu mpaka Baitul Halal 20 tutafika.
Wewe ndugu yangu ambaye uliingia kuhudhuria, hakikisha kwamba wako unafahamu nini ambavyo utakavyoandika upande wako mpaka pale uliporudi.
Baitul Halali kikubwa huwa ni burudani pamoja na vingine, lakini kapu la zawadi umesema ya kwamba mnarudisha fadhila kwa wale ambao ndio mafans wenu, watoto yatima, walimu wa madrasa na watu wasiojiweza.
MC Tango ambaye MC kiongozi toka unamwita kidogo wanafahamu kabisa.
Lakini ndani yake tunaona pia burudani bado ipo, kwamba burudani imechukua nafasi kubwa sana. Kapu la zawadi na burudani ya kaswida, hii mchangano wake ukoje?
Kikubwa cha kuweka burudani ni kuwafariji wale mayatima, kwa sababu muda mwingi sana anakuwa vituoni kule, halafu unajua mtu unapofiwa na wazazi wako, ushaona bwana, lazima upate watu wa kuwapa faraja. Kwa hiyo tukatumia fursa hii kuja kucheza nao, kuja kuimba nao, dakika za mwisho tutapelekea tuchojaliwa na kula nao vile vile. Kwa hiyo leo tunakuja kuwapumbaza na kufurahi kwa pamoja.
Bwana, mimi nikushukuruni sana, lakini pia kila la heri kwa hichi ambacho mnakifanya, lakini si mbaya ukatoa pia ukamtaja hata yule ambaye leo ameweza kuwavalisha, inaweza pia ikawa na yeye pia faraja kupitia Thamarat TV akaendelea kupata soko.
Na sambamba na sanjari tafsiri 78 aliposema moja kwa moja mwandishi wangu moja
Watu wengine, mmoja anatamani kupendeza, lakini sijui nani anawapendezesha.
Na
nukta sallallahu alaihi
Shout out moja kwake.
Baitul Halali ya leo, kapu la zawadi, big up kwako Katonda Designer, ndiye walosimamia muonekano wetu, wasanii wote waliokopo ndani.
wasallam illa wameenda sawia sanjari kwamba Uislamu ni safi, tupo na wewe kwa sababu akasema kwamba hatokiweza toka anachoingia chochote isipokuwa awe safi.
Saluti kwake Katonda Designer, namba zake za simu mtaziona hapo chini kwa ajili ya kufanya booking kupata vitu vikali kama hivi.
Kwa hiyo vitu kwa
Shukrani sana.
Mkononi hapa ninaye Mwalimu Cholo.
Oh, vita.
Shukrani sana kwa Mwalimu Cholo. Shukrani sana.
Na uzuri ndugu yangu katika toka ulipoingia mpaka sasa tawala kwa sababu gani?
Bwana huyo ni floor manager wa Baitul Halali, lakini leo tunaizungumzia kapu la zawadi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Kitabu Adhim, katika ile aya anasema Qur'an
Pia ameweza kuwazungumzia wale ambao wameweza kuwapendezesha kwa uzuri sana. Bwana, mimi pia mwenyewe natamani unipendezeshe. Kwa hiyo kama unauona mwili huu unaweza kukadiria vipimo vya nini navaa, saizi gani, nije na mimi nichukue siku moja nikisimama hapa na mimi basi ning'are kama wanavyong'ara wao.
kama kumi toka uingie ambayo utafanya ile onyesho kwa ajili ya ndugu zetu watoto yatima kwa ajili ya mahitaji ambayo yapo katika mazingira.
Naitwa Omar Salum, kapu la zawadi ndo kwanza linaanza. Mazuri utaendelea kuyapata hapa hapa, lakini pia asante kwa kuendelea.